Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya TUNISIA, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utachezwa siku ya Jumapili, yani tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2024, na mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini kwa pale nchini TUNISIA ni saa 11 jioni. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili dhidi ya CS Sfaxien. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa kundi la Simba, yani kundi A, basi klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili, ambapo Simba Sports Club wamecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu ambayo Simba wamecheza, wameshinda michezo miwili wakipoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 4 na wao kuruhusu magoli 3 wakiwa na alama 6 katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi A. Lakini Simba wanakwenda kukutana CS Sfaxien ambayo inaburuza mkia katika hili kundi A. CS Sfaxien wamecheza michezo mitatu. Katika michezo yao mitatu wamepoteza michezo yote wakifunga mabao 3 pekee na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 0 wakiburuza mkia katika kundi hili A. Na ikumbukwe historia inaonyesha head to head, klabu ya soka ya Simba na CS Sfaxien wamekutana mara moja katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza kati ya Simba dhidi ya Sfaxien, na Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CS Sfaxien, mabao ya Simba akifungwa na Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, na upande mwingine Simba wanakwenda kucheza away. Kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien? Kwa upande mwingine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CS Sfaxien, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya CAF barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien pale nchini TUNISIA, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuwakosa nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni golikipa Aishi Manula. Nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred. Nyota wa tatu ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni David Kameta Duchu, huku nyota wa nne ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Saleh Karabaka. Nyota wa tano ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Edwin Balua, huku nyota wa mwisho ambaye Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hussein Kazi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Nini maoni, nini mtazamo kukosekana kwa nyota hawa? Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.